Na Serikali za Mitaa Mheshimiwa George Malima Lubeleje kuwasilisha hati mezani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala na Serikali za Mitaa, naomba kuwasilisha mezani kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala, naomba kuwasilisha mezani taarifa majukumu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2018 na 2019 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na mapato na matumizi ofisi hiyo kwa mwaka 2019 na 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani wa ofisi ya
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kuhusu utekelezaji wa bajeti na majukumu ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2018/19 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani wa ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, naomba kutoa taarifa ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kuwasilisha mezani hati zifuatazo. Moja, ripoti ya jumla ya ukaguzi wa ufanisi na ukaguzi maalum kwa kipindi kinachoishia tarehe 31 Machi 2019. Mbili, ripoti kuu ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa taarifa za fedha za serikali kuu kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2018. Tatu, ripoti kuu ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2018. Nne, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Tano, the Annual General Report of the Controller and Auditor General on the Audit of Information Systems for the year ended 30th June 2018. Sita, the Performance Audit Report on Management of Bulk Procurement of Government Vehicles as performed by the Government Procurement Service Agency. Na saba, majumuisho ya majibu ya hoja na mpango wa kutekeleza mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2018. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waziri wa Maji, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kuwasilisha mezani taarifa za ukaguzi zifuatazo. The Performance Audit Report on the Management of Water Project in Rural Areas Na the Performance Audit Report on the Management of Water Supply Project from Borehole Sources in Tanzania as performed by the Ministry of Water. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kuwasilisha hati zifuatazo. Ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuweka mezani ripoti ya ukaguzi na usimamizi wa shughuli za ujenzi wa miradi ya maji na umwagiliaji, yaani Performance Audit Report on the Management of Construction Activities on Irrigation Project. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuweka mezani ripoti ya ukaguzi na utendaji kuhusu upatikanaji na uwezo wa kupata pembejeo bora za kilimo, yaani mbegu na mbolea kwa wakulima, yaani Performance Auditing Report on Availability and Accessibility of Good Quality Agricultural Input, yaani seeds and fertilizer to farmers. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuweka mezani ripoti ya ukaguzi kuhusu utoaji wa huduma za dharura na rufaa katika hospitali za rufaa, the Performance Audit Report on Management of Provision of Referral and Emergency Care Services in Higher Level Referral Hospitals as performed by the Ministry of Health, Community Development, Gender, Elderly and Children. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuweka mezani ripoti ya ukaguzi wa kuhusu utoaji huduma wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, the Performance Audit on Management of Provision of National Health Insurance Services as performed by the Ministry of Health, Community Development, Gender, Elderly and Children and the National Health Insurance Fund. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kuwasilisha mezani ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2018 kuhusu Performance Audit Report on Maintenance of Power Generation Plants. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kuweka mezani ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaoishia Juni 2018 kuhusu ufanisi juu ya usimamizi wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Performance Audit Report on Management of Education for Pupils with Special Needs. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Katibu.
Maswali.
Waheshimiwa Bunge, maswali. Tutaanza na ofisi.